Ukipatazama sio mazingira rafiki kwa maisha ya mwanadamu ama afya ya mwanadamu ambaye anahitaji usalama zaidi kwa afya yake. Hali ni mbaya katika jiji letu la Dodoma, kwa baadhi ya maeneo ya jiji hili la Dodoma. Nipo Mlimwa C, tunaangazia swala zima la uchafuzi wa mazingira, naweza nikasema hivyo. Hii ni chemba ambayo ina muda mrefu sana na ipo katika mazingira haya hatarishi na ipo katikati ya barabara. Viongozi wanaona, mimi sijui, viongozi wanajua, mimi sijui, lakini nimekuja kuzungumza kuweza kuitazama kiusalama iko vipi. Watoto wa shule wanapopita, vyombo vya usafiri vinapopita, usalama wao uko vipi katika eneo kama hili? Kuna utaratibu wote ambao umechukuliwa kuweza kurekebisha? Inaonekana imefunikwa, lakini hata kilichofunikwa hakiridhishi katika usalama wa vyombo vya usafiri, lakini pia usalama wa afya ya mwanadamu, lakini pia hata wanafunzi wanaopita katika eneo hili. Chemba hii hapa ni hatarishi katika eneo hili la Mlimwa C. Nimekuja kuzungumza na wewe ambao unatazama C Digital, ambayo wewe unatazama pia CFM. Tuzungumze kwa pamoja, hali kama hii inapotokea katika makazi yetu, tunaweza tukachukua hatua yoyote? Viongozi wanafahamu kuhusiana na hili? Viongozi wanajua kuhusiana na chemba za namna hii? Mimi sijui, lakini nataka nikwambie tu kwamba jicho limefika na limetazama na limeona. Twende tukawasikilize wananchi, wao wanawaza nini katika haya, usalama wao ukoje, afya zao pia zipo vipi, kwa sababu hata harufu yake si nzuri kwa afya ya mwanadamu. Twende tukawasikilize wananchi, wao wanawaza nini katika hili.
Hapa mazingira yetu ndo kama hivi mabovu, hatujui usafiri barabarani hapa wanavyopita, wanafunzi wanatoka shuleni, endapo wanapita sehemu kama hizi za hatari, inabidi warudishie chemba hizi ambazo hazina mifuniko, wafunike sisi tupate kupita salama, barabara zetu zipate na mijengo zipate kutengenezwa.
Okay. Okay. Wito wako sasa kwa uongozi wa mtaa, serikali kwa ujumla, unaishauri nini?
Tulikuwa tunaomba sisi watusaidie kwamba katika barabara zetu wapate kuziimarisha. Tupate barabara zilizokuwa zimeimarishwa.
Sawa.
Ni kama hivyo, serikali tu tunaomba waje waweze kutuzibia hapa, kwa sababu kuna watoto wanapita kama sasa hivi hapa, watoto wanapita barabarani, magari hapa. Watoto wanaweza kadumkia humo, afu ikawa sio vizuri. Inabidi tunaomba serikali tu waje watuwekee mfuniko hapa.
Kwa ushauri mkubwa kwa serikali kwako ni upi?
Sisi tunaomba tu, tunaomba serikali wafanye hivyo tunavyotaka wananchi.
Waje wazibe. Bwana, nashukuru sana.
Asante.